Oh yes, mpenzi msikilizaji wa Swahili Audiobook, habari ya saizi popote ulipo, karibu katika kipindi chako pendwa cha usomaji wa kitabu cha Rich Dad Poor Dad. Mpenzi msikilizaji, ni hakika kwamba ni zama ambazo tunahitajia zaidi elimu ya fedha kuliko fedha yenyewe. Hii ni kwa sababu tu sisi sote ni mashuhuda. Wapo wanaopata pesa kwa njia ya kubeti, wapo wanaopata pesa kwa njia ya urithi, na wapo wanaopata pesa hata kwa njia ya mikopo, lakini wanashindwa kutimiza malengo yao ya uwekezaji kwa sababu mbalimbali. Basi mojawapo ya sababu kuu inaweza ikawa ni ukosefu wa elimu ya fedha. Kwa hiyo hichi kitabu cha Rich Dad Poor Dad ni kitabu nyeti sana mpenzi msikilizaji, na kuomba uendelee kuwa nasi, uendelee ukifuatilia hichi kitabu, kitakubadilisha uwezo wako wa kuyaona mambo ya haswa kwenye ishu ya uwekezaji. Kitabu kimeandikwa na Robert Kiyosaki. Ni mwandishi mahiri wa elimu ya fedha, raia wa Marekani mwenye asili ya Japan. Tofauti na vitabu vingine, Robert Kiyosaki kwa sasa ni tajiri bilionea na ameonyesha utajiri huo ameupataje. Kwa hiyo tunachokisoma ni true story ya mtu aliyefanikiwa katika elimu ya fedha na uwekezaji. Hiyo ndiyo sababu ya hiki kitabu kuwa bora zaidi kwangu, na natamani kiwe bora zaidi kwako. Usikate tamaa, usichoke, endelea kufuatilia na hakika utabadilika. Uwezo wako wa kutafakari utabadilika. Leo tunaenda kumaliza sura ya kwanza. Karibu sana. Tuliona katika sehemu iliyopita ambapo baba tajiri alikuwa ameketi pale bustanini pamoja na watoto wake wawili ambaye ni Robert na Mike. Na somo kubwa alilowapa akiwa pale bustanini ni kwamba kufanya kazi kwa sababu ya pesa au kufanya kazi kwa ajili ya kutafuta pesa unakuwa ni sawa na mtu anayekimbia mbio za panya, kwa maana ya kwamba inakuwa ni kutafuta pesa akiamini kwamba atatatua matatizo yake, anaenda kutafuta tena pesa akiamini atatatua matatizo yake, alafu hali ya maisha inaendelea kuwa ni hiyo hiyo. Au akatolea mfano ni sawa na punda aliyefungiwa karoti inayoning'inia katika pua yake, ambaye atahangaika huku na kule kuitafuta karoti, kumbe ipo katika pua yake. Lakini pia katika kwenye hiyo bustani tuliona baba tajiri aliwasihi sana watoto wake kwamba kamwe wasiache pesa ikaendesha maisha yao. Alirudia, alisema kamwe msiache pesa iendeshe maisha yenu, please don't let money run your life. Hiyo ndio sehemu tulioishia. Hapa alikuwa anasema kwamba kuacha pesa iendeshe maisha yako itakufanya kuwa mtumwa. Utaamka usiku, utashindwa kufikiria jambo lolote lile, na maisha yako yatakuwa yanaongezwa, yanaendeshwa na vitu viwili ambao ni hofu na ujinga. Hofu na ujinga. Hata kama utakuwa tajiri, utakuwa na hofu ya kupoteza pesa yako, na utakuwa na ujinga wa kushindwa kutambua mbinu nyingine za kuongeza kipato chako. Hilo ndio somo lilipoishia katika sehemu iliyopita. Leo tunaendelea na sehemu inayofuata. Naona tuendelea na story. Mike sasa anauliza swali. Kwa hiyo ujinga una uhusiano gani na uchoyo na uoga? Niliuliza. Kwa sababu ujinga kuhusu pesa ndio husababisha uchoyo na uoga mwingi, baba tajiri alisema. Ngoja nikupe mifano. Daktari akitaka pesa zaidi ili kuhudumia familia yake vizuri zaidi, huongeza ada zake. Kwa kuongeza ada zake inafanya huduma za afya kuwa ghali zaidi kwa kila mtu. Inaumiza zaidi watu maskini. Kwa hiyo wana afya mbaya zaidi kuliko wale wenye pesa. Kwa sababu madaktari huongeza ada zao, mawakili huongeza ada zao. Kwa sababu ada za mawakili zimepanda, walimu wanataka nyongeza.
Ambayo inaongeza kodi zetu, na kuendelea kuendelea. Hivi karibuni kutakuwa na pengo la kutisha kati ya matajiri na maskini. Kwa hiyo machafuko yatazuka na ustaarabu mwingine mkubwa utaanguka. Historia inathibitisha kwamba ustaarabu mkubwa huporomoka wakati pengo kati ya walionacho na wasio nacho ni kikubwa sana. Kwa kusikitisha, Marekani iko kwenye kozi hiyo hiyo kwa sababu hatujajifunza kutokana na historia. Tunakariri tu tarehe na majina ya historia, sio somo. Je, bei hazipaswi kupanda? Niliuliza. Katika jamii iliyoelimika na serikali inayoendeshwa vyema, bei inapaswa kushuka. Bila shaka hiyo mara nyingi ni kweli katika nadharia. Bei hupanda kwa sababu ya uchoyo na uoga unaosababishwa na ujinga. Ikiwa shule zingefundisha watu kuhusu pesa, kungekuwa na pesa nyingi na bei ya chini. Lakini shule zinazingatia tu kufundisha watu kufanyia kazi pesa, sio jinsi ya kutumia nguvu za pesa. Lakini hatuna shule za biashara? Mike aliuliza. Si wewe ulinitia moyo kwenda kuchukua Master of Business Administration yangu? Ndiyo, baba tajiri alisema. Lakini mara nyingi shule za biashara huwazoeza wafanyakazi kuwa wahasibu wa kisasa. Usiombe Mungu ikatokea muhasibu anachukua biashara. Mpenzi msikilizaji, wanachofanya ni kuangalia namba, kuwafukuza watu kazi na kuua biashara. Ninajua hili kwa sababu nina kodi ya wahasibu. Wanachofikiria ni kupunguza gharama na kuongeza bei, ambayo husababisha shida zaidi. Uhasibu ni muhimu. Natamani watu wengi wangelijua, lakini pia sio picha nzuri, sio picha nzima, aliongeza baba tajiri kwa hasira. Kwa hiyo, kuna jibu? Aliuliza Mike. Ndiyo, baba tajiri alisema. Jifunze kutumia hisia zako kufikiri, si kufikiri kwa hisia zako. Wakati nyinyi vijana mlipoweza kutawala hisia zenu kwa kukubali kufanya kazi bila malipo, nilijua kuna matumaini. Mlipopinga tena hisia zenu pale nilipowajaribu kwa pesa zaidi, mlikuwa mnajifunza tena kufikiria licha ya kushikwa na hisia. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa nini hatua hiyo ni muhimu sana? Niliuliza. Sawa, hiyo ni juu yenu kujua. Ikiwa mnataka kujifunza, nitawapeleka kwenye kiraka cha Brea, mahali ambapo karibu kila mtu mwingine hupaepuka. Ukienda nami, utaachana na wazo la kufanya kazi kwa sababu ya pesa, na badala yake ujifunze kuwa na pesa ikufanyie kazi. Na tukienda nawe tutapata nini? Je, ikiwa tutakubali kujifunza kutoka kwako, tutapata nini? Niliuliza. Kitu kile kile sungura na Brea alipata, baba tajiri alisema, akimaanisha hadithi ya kawaida ya watoto. Kuna kiraka cha Brea? Niliuliza. Ndiyo, baba tajiri alisema. Kiraka cha Brea ni hofu yetu na uchoyo. Kukabiliana na woga, udhaifu na uhitaji kwa kuchagua mawazo yetu wenyewe ndiyo njia ya kutokea. Tunachagua mawazo yetu? Mike aliuliza huku akishangaa. Ndiyo. Kuchagua kile kinachofikiri badala ya kuguswa na hisia zetu. Badala ya kuamka tu na kwenda kufanya kazi kwa sababu ya kutokuwa na pesa za kulipa bili kunakokopesha, jiulize, je, kufanya kazi kwa bidii zaidi katika hili ndiyo suluhisho bora zaidi la tatizo hili? Watu wengi wanaogopa sana kufikiria mambo kwa njia yenyewe usawaziko. Badala yake hukimbilia kwenye kazi wanayochukia. Mtoto hatari anatawala. Hiyo ndiyo ninamaanisha kwa kuchagua mawazo yako. Na tufanyeje hivyo? Michael aliuliza. Hicho ndicho nitawafundisha. Nitawafundisha kuwa na chaguo la mawazo badala ya kuitikia kwa kupiga goti, kama vile kumeza kahawa yako ya asubuhi na kukimbia nje ya mlango.
Kumbuka nilisema hapo awali, kazi ni suluhisho la muda mfupi tu la shida ya muda mrefu. Watu wengi wana shida moja tu la akilini na ni ya muda mfupi, ni bili za mwisho wa mwezi, mtoto hatari. Pesa inatawala maisha yao, au niseme woga na ujinga juu ya pesa unatawala. Kwa hiyo wanafanya kazi kama wazazi wao walivyofanya. Wao huamka kila siku na kufanya kazi ili kutafuta pesa bila kujipa muda wa kuuliza swali, je, kuna njia nyingine? Hisia zao sasa zinadhibiti kufikiri kwao, si vichwa vyao. Je, unaweza kutufundisha mawazo ya hisia na mawazo ya kichwa? Mike aliuliza. Oh, ndio, ninaisikia kila wakati, Baba Tajiri alisema. Mimi husikia mambo kama vema, kila mtu anapaswa kufanya kazi, au matajiri ni wanyang'anyi, au nitapata kazi nyingine, ninastahili nyongeza hii, huwezi kunisukuma, au ninapenda kazi hii kwa sababu ni salama. Hakuna anayeuliza, je, kuna jambo ninalokosa ambalo linaweza kuvunja mawazo ya kihisia na kukupa wakati wa kufikiri vizuri? Wakati tulipokuwa tukielekea dukani, Baba Tajiri alieleza kwamba matajiri kweli walipata pesa, hawakuifanyia kazi. Aliendelea kueleza kwamba wakati mimi na Mike tulipokuwa tukitoa vipande vya senti 5 nje ya risasi tukifikiri kwamba tunapata pesa, tulikuwa karibu sana na kufikiria jinsi matajiri wanavyofikiri. Tatizo lilikuwa kwamba kuunda pesa ni halali kwa serikali na benki kufanya, lakini ni haramu kwetu kufanya. Kuna njia za kisheria za kuunda pesa kutoka kwenye chochote, alituambia. Baba Tajiri aliendelea kueleza kuwa matajiri wanajua kuwa pesa ni udanganyifu kama karoti kwa punda. Ni kutokana na hofu na uchoyo tu kwamba udanganyifu wa pesa unashikiliwa pamoja na mabilioni ya watu wanaoamini kuwa pesa ni kweli. Sio pesa inatengenezwa kweli. Ni kwa sababu tu ya udanganyifu wa kujiamini na ujinga wa raia kwamba nyumba hii ya kadi inasimama. Alizungumza juu ya kiwango cha adhabu ambacho Marekani ilikuwa juu yake na kwamba kila noti ya dola ilikuwa cheti cha fedha. Ikitokea hivyo, vijana kuzimu kutafunguka. Maskini, watu wa tabaka la kati na wajinga, maisha yao yataharibiwa kwa sababu tu wataendelea kuamini kwamba pesa ni kweli na kampuni wanayofanyia kazi au serikali itawasimamia. Hatukuelewa alichokuwa akisema siku hiyo, lakini kadri miaka mingi ilivyoenda ilikuwa na maana zaidi na zaidi. Asante sana mpenzi msikilizaji, tunaendelea na sehemu inayofuata.
Yes, mpenzi mtazamaji, msikilizaji wa Swahili Audiobook. Katika kitabu chetu cha Rich Dad Poor Dad tunaenda kusoma ukurasa wa 38, Seeing What Others Miss,
kuona wanachokosa wengine kuona. Alipokuwa akipanda gari lake la kubebea mizigo nje ya duka lake, Baba Tajiri alisema, endeleeni kufanya kazi vijana, lakini kadri mnavyosahau kuhusu kuhitaji malipo, ndiyo maisha yenu ya utu uzima yatakavyokuwa rahisi. Endeleeni kutumia ubongo wenu, fanyeni kazi bila malipo, na hivi karibuni akili zenu zitawaonyesha njia za kupata pesa zaidi ya zile ningeweza kuwalipa. Mtaona mambo ambayo watu wengi hawayaoni. Watu wengi hawaoni fursa hizi kwa sababu wanatafuta pesa na usalama. Hivyo ndivyo tu wanapata.
Mara tu mnapoona fursa moja, mtaziona kwa maisha yenu yote. Mara tu mtakapofanya hivyo, nitawafundisha kitu kingine. Mnajifunza hili na mtaepuka moja ya mitego mikubwa ya maisha. Mimi na Mike tukachukua vitu vyetu pale dukani na kumuaga Bi Martin. Tulirudi kwenye bustani, kwenye benchi lile lile la pikiniki, na tukatumia saa kadhaa zaidi kufikiri na kuzungumza. Tulitumia wiki iliyofuata shuleni kufikiri na kuzungumza. Kwa majuma mawili zaidi tuliendelea kufikiria, kuzungumza na kufanya kazi bila malipo. Mwisho mwa Jumamosi ya pili nilimuaga tena Bi Martin na nikitazama meza ya vitabu vya katuni kwa hamu. Jambo gumu la kutopata hata senti 30 kila Jumamosi ni kwamba sikuwa na pesa za kununua vitabu vya katuni. Ghafla Bi Martin alipotuaga mimi na Mike, nilimuona akifanya kitu ambacho sikuwahi kumuona akifanya. Bi Martin alikuwa akikata katikati ukurasa wa mbele wa kitabu cha katuni. Alibaki na nusu ya juu ya jalada la kitabu cha katuni na akatupa. Kitabu kilichobaki kwenye sanduku kubwa la karatasi ngumu. Nilipomuuliza alichofanya na vitabu vya katuni, alisema, ninavitupa. Ninarudisha nusu ya juu ya jalada kwa msambazaji wa vitabu vya katuni kwa mkopo. Atakapoleta katuni mpya anakuja baada ya saa moja. Mimi na Mike tulingoja kwa muda wa saa moja. Punde si punde msambazaji alifika na nilimuuliza ikiwa tunaweza kupata vitabu vya katuni. Kwa furaha yangu alisema, mnaweza kuvipata ikiwa mnafanya kazi katika duka hili na msiviuze tena. Je, unakumbuka ubia wetu wa zamani wa kibiashara? Vema, mimi na Mike tuliufufua kwa kutumia chumba cha ziada kwenye chumba cha chini kwenye nyumba ya kina Mike. Tulianza kukusanya mamia ya vitabu vya katuni kwenye chumba hicho. Punde maktaba yetu ya vitabu vya katuni ilifunguliwa kwa umma. Safi sana. Mpenzi msikilizaji wa Swahili Audiobook, hii ndiyo maana halisi ya alichokiongea Baba Tajiri kwa watoto wake, kwamba watakapokubali kufanya kazi bila malipo wataweza kuona kitu ambacho wengine hawakuweza kukiona. Sasa tunaenda kuona Robert na Mike wanaenda kuanzisha maktaba ya vitabu vya katuni kwa kutumia vitabu vya bure ambavyo walikuwa wanapewa. Sasa hii unaweza ukaleta hata katika picha ya kawaida katika maisha yetu ya kila siku. Pindi utakapokubali kufanya kazi katika mazingira fulani ambayo si yale unayotarajia kwa malipo. Kumbuka, unaweza usipate malipo ya pesa, lakini ukapata elimu ilikusanya hilo jambo, utakuwa tayari umeongeza kitu kichwani mwako. Tunaendelea na kitabu. Tulimwajiri dada mdogo wa Mike ambaye alipenda kusoma awe msimamizi mkuu wa maktaba. Alitoa kila mtoto kiingilio cha senti 10. Alitoza kila mtoto kiingilio cha senti 10 kwenye maktaba ambayo ilikuwa wazi kuanzia saa 8:30 mchana hadi saa 10:30 jioni kila siku baada ya shule. Wateja, watoto wa jirani waliweza kusoma katuni nyingi walivyotaka kwa saa 2. Ilikuwa faida kwao, kwani katuni iligharimu senti 10 kila moja Na wangeweza kusoma 5 au 6 kwa saa 2. Dada yake Mike aliwakagua watoto walipokuwa wakiondoka ili kuhakikisha kuwa hawakuwa wakiazima vitabu vyote vya katuni. Pia alihifadhi vitabu, alisajili watoto wangapi walijitokeza kila siku, walikuwa akina nani na maoni yao wanayoweza kuwa nayo. Mike na mimi tulipata wastani wa $9.50 kwa wiki katika kipindi cha miezi mitatu. Tulimlipa dada yake $1 kwa juma na kumruhusu asome katuni hizo bila malipo, jambo ambalo alifanya mara chache sana kwa kuwa alikuwa akisoma siku zote. Mimi na Mike tulitimiza makubaliano yetu kwa kufanya kazi dukani kila Jumamosi na kukusanya vitabu vyote vya katuni kutoka kwenye maduka mbalimbali. Tuliweka makubaliano yetu kwa msambazaji kwa kutouza vitabu vyovyote vya katuni. Tulizichoma moto, tulizichoma mara zilipochakaa sana. Tulijaribu kufungua tawi la ofisi, lakini hatukuweza kamwe kupata mtu mwaminifu na aliyejituma kama dada yake Mike. Miezi mitatu baada ya maktaba kufunguliwa kwa mara ya kwanza, vita vilizuka katika chumba hicho. Baadhi ya wanyanyasaji kutoka mtaa mwingine waliingia ndani na baba yake Mike akapendekeza tufunge biashara hiyo. Kwa hivyo biashara yetu ya vitabu vya katuni ilifungwa na tukaacha kufanya kazi siku za Jumamosi kwenye duka la bidhaa. Lakini baba tajiri alifurahi kwa sababu alikuwa na mambo mapya ambayo alitaka kutufundisha. Alifurahi kwa sababu tulikuwa tumejifunza vizuri somo letu la kwanza. Tulijifunza kufanya pesa itufanyie kazi. Kwa kutolipwa kwa kazi yetu ya dukani, tulilazimika kutumia mawazo yetu kutambua fursa ya kupata pesa. Kwa kuanzisha biashara yetu wenyewe, maktaba ya vitabu vya katuni, tulikuwa tunadhibiti fedha zetu wenyewe bila kutegemea mwajiri. Jambo lililo bora zaidi ni kwamba biashara yetu ilituletea pesa hata wakati hatukuwepo pale. Pesa zetu zilitufanyia kazi. Badala ya kutulipa pesa, baba tajiri alikuwa ametupa mengi zaidi. Yes, mpenzi msikilizaji wa Swahili Audiobook, tumefika mwisho wa sura ya kwanza. Kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba katika sura hii ya kwanza ambayo ina mada inayosema tajiri hawafanyi kazi kwa sababu ya pesa, masikini na watu wa tabaka la kati wanafanya kazi kwa sababu ya pesa, tajiri wanaacha pesa iwafanyie kazi. Mambo makuu tunayojifunza katika sehemu hii ni umuhimu wa kufanya ubia katika uwekezaji ikiwa una mtaji mdogo, lakini pia umuhimu wa elimu ya fedha, na hii amejaribu kuionyesha tu katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano, tumeona kwamba Robert na Mike walipoanza kufanya kazi kwa sababu ya pesa ni kile kipindi ambacho walifanya kazi wakiwa wanapokea malipo ya senti 30 kwa siku. Tuliona kilichotokea ilikuwa ni kwamba alifika muda Mike na Robert waliona kazi ile wanayofanya ni ngumu, hivyo wanastahili nyongeza ya mshahara. Lakini kwa kuwa baba yao tajiri alikuwa na lengo la kuwafundisha namna kuiacha pesa iwafanyie kazi, akafuta kabisa malipo na akawaambia wafanye kazi pasi na malipo. Lakini aliwasisitiza sana kupitia ugumu watakaokutana nao wakati wa kufanya kazi bila malipo, waweze kufikiria zaidi nje ya boksi ya kufanya kugundua uwekezaji, kwa maana ya kuona kitu ambacho wengine hawawezi kukiona. Na tumeona faida yake ni kweli, maisha yakawapush, yakawasukuma, wakaweza kuona fursa ya uwekezaji katika maktaba. Kwa hii inakuja hata kwetu pia kwamba ukikubali kufanya kazi, kuna muda unaweza kukubali kufanya kazi fulani pasi na malipo kwa lengo la kujifunza.
Na kutokana na changamoto unazokutana nazo utajikuta unajifunza na kuweza kufanya kugundua kitu kingine zaidi. Hapo ndipo utakapofanikiwa kufanya uwekezaji, tutasema umeifanya pesa ikufanyie kazi. Kwa hiyo, kwa uelewa zaidi wa kitabu usikose kuungana nami katika episode inayofuata ambayo itakuwa ni chapter 2 na itakuwa ni somo la pili. Wakati somo la kwanza tumeona ni matajiri hawafanyi kazi kwa sababu ya pesa. See you next time.